Mpango wa Mungu usiondoke kabla ya kusimama mahali ambapo Bwana anataka usimame na kusudi lake lisimame. Huo ndio mpango wa Bwana. Biblia inasema naye akafa, naye akafa. Hakufa kizembe, alipokwisha kukitumikia kizazi chake ndipo alipoondoka. Haiwezekani unaondoka kabla ya wakati. Umemwacha mke kwenye nyumba ya kupangisha, watoto hawajasoma, lakini umekwisha kuondoka. Na wachungaji wanasema ni mpango wa Mungu, huyu kaondoka, ni Mungu tu mwenyewe amesababisha. Sio Mungu. Kuna tanzi ya mauti ya kabla ya wakati ya kutuondoa haraka haraka. Haiwezekani Mungu akupe mke, haiwezekani Mungu akupe watoto, uondoke kabla ya wakati, uondoke kabla ya majira. Otherwise kuna mambo yafuatayo yanaweza kukuondoa haraka. Jambo la kwanza, dhambi. Dhambi ni mtego unaoleta mauti ya kabla ya wakati. Dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Inawezekana, haiwezekani ukaondoka kabla ya wakati, uache watoto wako katika hali hiyo. Lazima kuna mahali umefungua mlango wa adui, na mlango namba moja wa tanzi ya mauti kabla ya wakati ni dhambi. Jambo la pili ni laana, mikosi, balaa na roho za kurithi. Jambo la tatu, uchawi. Uchawi na nguvu za giza. Kanisa alizungumzi sana juu ya uchawi, lakini hawajui ya kwamba kilichowachelewesha wana wa Israeli badala ya kukaa miaka 400 iliyotabiriwa na Ibrahim baba yao, walikaa miaka 430. Kitu gani kiliwazuia? Uchawi. Yane na Yambre. Kila Bwana akileta muujiza huu ili wawaachie, na wao wanaleta. Kwa hiyo kanisa alisemi, lakini uchawi upo, unaweza kukuondoa kabla ya wakati.